Mzee Generator alipomaliza tu kusema maneno yale, akatoka ndani ya lile bwawa, akapiga hatua kurudi ndani ya ile nyumba. Sote tukatoka kumfuata. Tulipofika, mzee Generator akaokota nguo zake na kuvaa. Sisi sote tukafanya hivyo. Tulipomaliza kuvaa, mzee Generator akachukua marker pen, akaandika kwenye ile karatasi maneno yaliyosomeka, tunahama hii kambi na tunaacha kila kitu hapa. Mzee Generator akashika sikio lake kutaka kuvua kifaa cha mawasiliano. Kabla hajakitoa, ghafla mlango ukafunguliwa, akaingia Nyang'au. Sote tukashtuka. Alipoingia akasema, hongereni sana kwa kazi nzuri. Nipo hapa kuja kujiunga na nyinyi. Nimepewa maelekezo na mtoto wa rais nije kujiunga na kuwa sehemu ya timu yenu katika kutekeleza mission ya kumuua adui mpya wa mtoto wa rais, adui aliyewawahi na kutekeleza mission ya kumuua makamu wa rais kabla nyinyi hamjatekeleza. Nimeelezwa kuwa kwanza tunatakiwa kumjua, halafu pili ndio tuhakikishe anakufa. Mzee Generator akamgeukia Nyang'au akamwambia, uthibitisho wa kutumwa kwako uko wapi? Nyang'au akatoa simu akabonyeza vitufe kadhaa kupiga, kisha akaweka sikioni, akasikiliza kwa sekunde kadhaa, kisha akaishusha na kuweka loudspeaker. Ile simu ikaita mpaka ikakata bila kupokelewa. Nyang'au akapiga kwa mara nyingine, ikasikika ikisema simu anayopiga inatumika. Ghafla simu ya mzee Generator ikaita. Mzee Generator akaitoa simu yake kuitazama, akapokea na kuweka loudspeaker. Ikasikika sauti ya mtoto wa rais akisema, naomba Nyang'au asitoke hapo, na kuja sasa hivi. Mzee Generator akajibu sawa. Sisi sote tukawa tupo kimya, huku kila mmoja akiwa kama haelewi kinachoendelea. Mimi nikajiambia kwenye mission Nyegere, Nyang'au ni target wetu, lakini pia kwenye mission tuliyopewa na jenerali, Nyang'au ni target wetu. Nikajiambia ina maana mpaka sasa mtoto wa rais hajajua kama Nyang'au alikuwa yupo kwenye timu ya makamu wa rais. Nikajiambia mission hii imetawaliwa sana na uchu. Inawezekana hata sisi kwenye timu yetu kuna mtu ambaye ni mchicha mwiba au sigara kali. Nikajiambia kweli mission imeshakuwa malaya, na mission ikiwa malaya kiasi hiki hakuna namna. Njia pekee ni kuapply mission Nyegere kama alivyosema mzee Generator. Nyang'au akasema kumwambia mzee Generator, subiri aje mwenyewe atakuthibitishia. Mzee Generator akasema sawa. Basi watu wote mule ndani tukawa tupo kimya, hakuna anayezungumza, kila mtu anatafakari kivyake. Ghafla simu ya mzee Generator ikaita. Mzee Generator akapokea, lakini hakuweka loudspeaker. Akaweka simu sikioni, akawa anasikiliza. Tukamsikia akisema ndiyo, kisha akakaa kimya kusikiliza, halafu akasema tena sawa. Akakaa kimya kwa sekunde chache, akasema umeeleweka, kisha akakata simu. Shauku yetu kila mmoja ilikuwa ni kutaka kujua mzee Generator ameongea na nani na atakuwa ameongea naye nini. Nyang'au akauliza nani huyo? Mzee Generator akamwambia sio jambo ambalo ni sehemu ya mission, kwa hiyo sidhani kama kuna haja au ulazima wowote wa wewe kumjua. Nyang'au akakaa kimya na sisi sote tukawa tupo kimya. Ukimya ukatawala kwa muda mrefu kidogo. Kisha ghafla tukasikia mlango ukifunguliwa, akaingia mtoto wa rais. Alipoingia tu akasema, jamani, nahitaji kuongea na mkuu wa hii mission, lakini asiwe peke yake, awe na mtu mwingine mmoja kutoka katika hii timu. Lakini huyu mtu mmoja atachaguliwa na mkuu wa hii mission. Mzee Generator akauliza, tunazungumzia wapi? Mtoto wa rais akasema ndani ya gari yangu. Mzee Generator akasema sawa, kisha akataja jina langu na kuniambia utaambatana na mimi kwenye mazungumzo na mheshimiwa hapa. Nikajibu sawa. Moyoni nikajiambia sijui ni mazungumzo gani hayo mtoto wa rais anataka kufanya na mzee Generator, na kwa nini akahitaji kufanya mazungumzo nje ya hiki chumba, lakini akiwa na mkuu wa mission na mtu mwingine mmoja. Nikajiambia nitaona huko huko tutakapokwenda. Mtoto wa rais akasema twendeni.
Kapiga hatua kuelekea nje. Mimi na mzee Generator sote tukapiga hatua kumfuata mtoto wa rais. Tulipotoka nje ya ile nyumba, kulikuwa na gari aina ya Mercedes Benz ya kijivu yenye full tinted, huku nyuma kukiwa na gari nyingine kama ile, lakini yenyewe ni ya rangi nyeusi. Mtoto wa rais akapiga hatua akaingia kwenye gari ya kwanza. Alipoingia tu akaashiria tukaingilie kwenye mlango wa upande wa pili, kisha akafunga mlango wake. Mzee Generator akazunguka kuelekea upande wa pili na mimi nikamfuata. Akafungua mlango akaingia ndani ya ile gari, kisha akaniambia niingie. Nikaingia na kufunga mlango. Nilipofunga mlango tu nikahisi kukabwa na mtu aliyekuwa amekaa siti ya nyuma, na mzee Generator naye alifanyiwa hivyo hivyo. Aliyenikaba akaingiza mkono kwenye sikio langu na kutoa kifaa cha mawasiliano sikioni mwangu, kitu ambacho kilifanyika pia na aliyemkaba mzee Generator. Walipotoa vile vifaa wakatuachia. Mtoto wa rais akasema, nyinyi ni maafisa wa idara ya usalama wa taifa, lakini msichojua ni kwamba mimi nimesoma kozi zote 14 za kunifanya niwe red tag officer wa idara ya usalama wa taifa. Tofauti yangu na nyinyi ni kwamba mimi situmikii idara kwa sasa. Kwa hiyo niwaambie tu, nimewapa mission ambayo hata mimi ningeweza kuifanya. Nilipowapa vifaa vya kufanyia kazi na nyumba ya kuitumia kwa ajili ya kufanyia kazi, nilikuwa najua wazi ni mission ya aina gani nimewapa. Nilikuwa najua mtakutana na upinzani na ushawishi mkubwa. Hizi ni mission za uchu, zimejawa na usaliti. Niliweka mfumo wa kuwafuatilia kila mtakachofanya na kila mtakachozungumza. Kwa hiyo niwajulishe ya kuwa nimesikia mazungumzo yenu yote na ninajua kila kitu, ikiwemo misheni yenu na mkuu wa majeshi ya nchi hii. Niliposikia kuhusu Nyang'au kuwa alikuwa kwenye timu ya makamu wa rais, nilishangaa sana. Na niliposikia kuwa mkuu wa majeshi amewapa kazi ya kumuua Nyang'au, ndio nikaona niwaletee Nyang'au awe sehemu ya timu yenu. Nitawaelezeni kwa nini niliamua kumleta Nyang'au baadaye kidogo. Kwa sasa nataka msimuue mpaka nitakapowaambia mumuue, kwa sababu kwa usaliti alionifanyia Nyang'au hastahili chochote zaidi ya kifo. Au acha niwaelezeni tu, Nyang'au ni timu ya makamu wa rais ambaye mkuu wa majeshi amemuua. Nimemweleza Nyang'au kuwa alimuua makamu wa rais ni mkuu wa majeshi. Halafu nikamwambia nataka mkuu wa majeshi auliwe haraka iwezekanavyo, sababu kwa vyovyote mpaka anamuua makamu wa rais sio bure, ana maslahi anayatetea. Najua Nyang'au atakuwa na hasira sana na mkuu wa majeshi sana, na ndiyo maana nimemuingiza kwenye timu yenu ili hasira zake ziwasaidie kutekeleza mauaji ya mkuu wa majeshi. Mkishamaliza kumuua mkuu wa majeshi, Nyang'au hatutokuwa na kazi naye tena. Kwa hiyo mtatakiwa kumalizana naye. Hiyo ni kuhusu Nyang'au na mkuu wa majeshi, ambao kiuhalisia hawa wote ni wapinzani wangu. Nafahamu kuhusu spika wa bunge, lakini huyu asiuliwe. Siwezi kuua kila mtu, haiwezekani. Huyu nataka mumteke, mumfanye chochote mtakachoona kinafaa mtu kufanywa ili atishike. Akishatishika mtamueleza kama anataka kuishi basi aachane na swala la kutaka urais wa taifa hili. Nataka huyu ajitoe mwenyewe kwenye kinyang'anyiro cha kutaka urais wa taifa hili, halafu aniunge mkono. Mtoto wa rais akakaa kimya kwa sekunde kadhaa baada ya kusema maneno yale, kisha akasema, hii ndiyo mission iliyopo kwa sasa. Najua mna kazi ya kuniua pia, ndiyo maana nimekuja na gari mbili. Hii gari moja nimekuja nayo ili muichome moto pale kwenye eneo mlilomuongopea mkuu wa majeshi kuwa mtaniita. Nikifika pale mtanishambulia na kunipoteza, nisionekane tena, nibaki natafutwa tu, lakini sitopatikana. Sasa hii gari yangu mtaichoma moto, Mkishaichoma moto, mtamwambia mkuu wa majeshi mmeshanimaliza, kwa hiyo sitoonekana tena. Na kiuhalisia mimi sitoonekana mpaka mtakapomuua mkuu wa majeshi. Nafanya hivi ili kuwarahisishia mission, sababu najua tayari mkuu wa majeshi amewapa kazi na mimi nimewapa kazi. Najua wazi yeye atafuatilia kuhusu kazi yake. Kufuatilia kwake kutawadisturb, mshindwe kutekeleza kazi yangu kwa uhuru. Sasa sitaki iwe hivyo, lakini pia sitaki ahisi kama mimi nimejua kuhusu mission aliyowapa. Kwa hiyo kila kitu mtakiacha kama kilivyo, wala msifanye mabadiliko yoyote yale kwenye mfumo au kwenye vifaa vya mawasiliano. Acheni aendelee kusikia kama ilivyo. Atakapokuwa akiendelea kusikia mazungumzo yenu, ataamini mpango ni ule ule wa kutekeleza kile alichoelekeza. Sasa wewe mkuu wa mission ndio utajua ni jinsi gani utatoa maelekezo kwa wenzio bila mkuu wa majeshi kukusikia. Nimekuita wewe na huyu mtu mmoja kwa sababu sikutaka kila mmoja wenu katika timu yenu ajue kinachoendelea. Nimeshasema mission za Uchu zina usaliti sana. Wewe kiongozi wa mission na mtu mmoja ambaye najua mpaka umemchagua huyu kati ya wale wote, basi huyu ndiye unayemwamini zaidi. Lakini sikutaka Nyang'au ahisi kuwa mimi najua usaliti aliyonifanyia. Jenereta, ukirudi utajua utawaeleza nini, sababu lazima lazima watataka kujua nimeongea nini na nyinyi. Mimi ninachotaka ni mission yangu ikamilike kama nilivyowaeleza. Hii mission itaitwa Mission Zigzag. Niwatakie utekelezaji mwema, na tafadhali sana Mission Zigzag isichukue zaidi ya siku 2. Kwaherini. Mtoto wa rais na wale walinzi wake na dereva aliyekuwa akiendesha ile gari wote wakashuka kutoka kwenye ile gari, wakaingia kwenye gari ya nyuma. Gari ikageuzwa ikaondoka. Mimi na mzee Jenereta tukawa tupo ndani ya gari kama tulivyoachwa. Mzee Jenereta akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, ukimya ukatawala. Kisha akaniambia mission ni Nyegere tu, hakuna mission nyingine. Akaniambia nisubiri humu. Akafungua mlango, akapiga hatua, akaingia ndani ya nyumba. Baada ya muda kidogo akatoka akiwa na Tamchungu. Akapiga naye hatua mpaka kwenye gari. Mzee Jenereta akamtoa Tamchungu kifaa cha mawasiliano sikioni, akakitupa. Halafu akamwambia Tamchungu, ingia kwenye gari uendeshe. Mzee Jenereta akaingia na kukaa alipokuwa amekaa, kisha akafunga mlango. Tamchungu akaingia kwenye siti ya dereva, akafunga mlango, akageuza gari, tukaondoka. Mzee Jenereta, mimi na Tamchungu sote tukawa tupo kimya. Gari ikaendeshwa mpaka tukalifikia geti. Geti likafunguliwa, tukatoka nje ya eneo lile la shamba. Mzee Jenereta akamwambia Tamchungu, endesha mpaka nitakapokuambia usimame. Basi Tamchungu akaendesha ile gari kwa mwendo wa kasi sana. Tukaenda kwa mwendo wa kama dakika 7 hivi. Mzee Jenereta akamwambia Tamchungu simama. Tamchungu akasimamisha gari. Mzee Jenereta akasema shukeni. Tukafungua milango tukashuka. Tuliposhuka mzee akaingia chini ya uvungu wa ile gari. Nikasikia akigonga gonga kama anavuta kitu. Kisha ghafla nikaanza kusikia harufu ya petroli. Mzee Jenereta akatoka uvunguni akasema tuondokeni. Tukapiga hatua kuondoka, huku mimi na Tamchungu tukiwa tumegeuza shingo zetu kuangalia ile gari. Hatua kama 3, mzee Jenereta akaingiza mkono mfukoni, akatoa kibiriti cha gesi, akawasha, akakirusha kwenye uvungu wa ile gari. Moto ukawaka, gari ikaanza kuungua. Huku tukiwa tunapiga hatua, Tamchungu akasema mbona sielewi. Mzee Jenereta akamwambia mission ni malaya sana hii. Mtoto wa rais alikuwa ametusex. Tamchungu akasema kivipi?
Mzee Generator akasema alikuwa na uwezo wa kusikia kila tunachozungumza ndani ya ile nyumba. Tamchungu akasema nilihisi hicho kitu, lakini sijui hata ilikuwaje kikanitoka kichwani. Nilitaka kuwaambia kabisa, sio rahisi huyu mtoto wa rais atupe resources zote halafu asiwe na access ya kutusikia kila tunachofanya. Ni ngumu. Mzee Generator akasema mimi nilimuundergrade, nilijua ni mtu wa kawaida tu, lakini kumbe amepitia mafunzo yote ya kuwa red tag officer. Alipotuita nje, alitueleza kuwa anafahamu kila kitu kuhusu mkuu wa majeshi na mission zote alizotupa, lakini anafahamu kama Nyang'au ni msaliti. Alikuwa kwenye timu ya makamu wa rais na amemleta kwenye timu yetu kwa makusudi. Anajua Nyang'au ana hasira sana na mkuu wa majeshi kwa kumuua makamu wa rais. Sasa hasira zake zitatusaidia kumuua mkuu wa majeshi, lakini anataka tutakapomaliza kumuua mkuu wa majeshi, Nyang'au tumalizane naye. Alikuja pale shamba na gari mbili, akatuachia moja ambalo ndilo hilo tumelichoma, kwa kuwa alisikia mazungumzo tuliyomuongopea mkuu wa majeshi kuwa tutamuita atakapokuja. Kabla hajafika pale shamba tutamvamia, tutamuua na kumwerasi. Sasa aliacha gari yake ili tutakapochoma kama tulivyoichoma, ili tutakapoichoma moto kama hivyo tulivyofanya, tumweleze mkuu wa majeshi kuwa tumemaliza kazi ya kumuua mtoto wa rais. Tamchungu akauliza, mtoto wa rais anataka nani na nani wauliwe? Mzee Generator akasema anataka mkuu wa majeshi na Nyang'au ndio wauliwe, halafu spika wa bunge atekwe, atishwe na aambiwe kama anataka kuishi aachane na swala la kutaka urais wa taifa hili. Hivi ndivyo anavyotaka mtoto wa rais. Lakini hii sio misheni yetu. Misheni yetu itabaki kuwa ile ile, Mission Nyegere. Tutaua kila kikwazo kitakachokuja mbele yetu. Mzee Generator akasimama na sisi tukasimama, tukaacha kutembea. Mzee Generator akasema, nilikuita wewe Tamchungu sababu nilitaka kuzungumza tukiwa sisi watatu tu. Sisi ndiyo timu asilia. Balloon ni mwenzetu, lakini sina imani naye kwa 100%. Sijasema nimejua chochote kibaya au cha usaliti kuhusu yeye, hapana, ila nimejihami. Nyinyi nyote mnajua Balloon miaka yote ameishi nchini humu kwenye mazingira kama haya ya vita za uchu kama hizi, anaweza kutumika kwa namna yoyote ile. Hizi mission nyingine zote zilizo mbele yetu hazina maslahi na sisi. Mission pekee yenye maslahi na sisi ni mission Nyegere, na kwa bahati nzuri si mtoto wa rais, si mkuu wa majeshi, wala si Nyang'au. Hakuna anayejua mission Nyegere. Sasa utekelezaji pekee ulio mbele yetu ni utekelezaji wa mission Nyegere. Tunarudi kule kwenye nyumba, tukifika tutamjulisha mkuu wa majeshi kuwa tumeshamaliza mtoto wa rais. Tunapambana tumalizane na Nyang'au, lakini tutamuomba aje kuuona mwili wa mtoto wa rais ili athibitishe kuwa ni kweli amekufa kabla hatuja uwerasi na kuupoteza kabisa ili usionekane. Kwa vyovyote, mkuu wa majeshi ni lazima atakubali na kuja kutaka kuthibitisha. Atakapokuja hapo ndipo tutakapomalizana naye. Tukimalizana na mkuu wa majeshi tu, tunamalizana na Nyang'au bila kupoteza muda. Itakuwa ni 2 in 1. Tunamaliza huku, tunamaliza na huku. Baada ya hapo tutarudi kwa mtoto wa rais ambaye naye tutamuita ili aje kuthibitisha kuwa tumeshamalizana na watu wake wote wawili aliyohitaji wafe. Atakapokuja tunamalizana naye. Tukimalizana naye tutakuwa tumemaliza mission Nyegere. Labda kama kitatokea kikwazo kingine, na kama kikitokea basi na chenyewe tunamalizana nacho. Hatutokubali kikwazo chochote kituzuie kufanikisha lengo letu kuu la nyinyi kurudi nchini kwetu. Tamchungu akasema sawa. Mzee Generator akasema twendeni, tukifika nitawaeleza kuhusu kutekeleza mauaji ya mkuu wa majeshi kwa ishara, bila mkuu wa majeshi kusikia mazungumzo yetu. Swala la Nyang'au tutalifanya kama surprise baada tu ya kumuua mkuu wa majeshi. Nadhani nimeeleweka. Mimi na Tamchungu tukasema umeeleweka. Basi tukatembea kurudi kule shamba. Ilikuwa ni umbali mrefu kidogo, umbali wa kama dakika 30 hivi. Tukatembea mpaka tukafika. Tulipofika tukaingia ndani. Kuingia, Nyang'au na Balloon walikuwa wamekaa wanacheza karata. Walipotuona tu, Nyang'au akasema, nilikuwa na wasubiri kwa hamu sana mrudi, bora mmerudi. Kwanza kabisa ningependa kufahamu ni nini mlienda kuzungumza na mtoto wa rais ambacho hakikustahili sisi kukisikia. Lakini pili, mlienda kufanya nini ulipokuja kumchukua Tamchungu mkaondoka na gari? Mzee Generator akasema hakuna kubwa wala jipya zaidi ya kusisitiza misheni yake itekelezwe. Hicho ndicho mtoto wa rais alichotuitia, lakini tulichoenda kutekeleza ilikuwa ni sehemu ya utekelezaji wa misheni yetu. Nyang'au akasema anyway, inawezekana bado hamniamini amini. Naomba mnisikilize kwa pamoja, mnisikilize kwa umakini sana. Nina jambo naomba nililete mbele yenu. Tamchungu akauliza jambo gani? Nyang'au akasema najua mna mission kutoka kwa makamu wa rais, lakini na mimi nina mission nimewaletea. Sote kwa shauku tukauliza mission gani? Nyang'au akasema waziri mkuu wa taifa hili amenipa mission ya kumuua kila atakayeonyesha nia ya kutaka kiti cha urais, kuanzia spika wa bunge, mkuu wa majeshi, mtoto wa rais na mwingine yoyote tutakayembaini. Amesema atatoa kiasi chochote cha pesa tutakachohitaji. Sote tukawa tupo kimya. Mimi nikatamani kumweleza mzee Generator kuwa maneno anayozungumza Nyang'au yanasikika. Ghafla mzee Generator kama amenisikia kile nilichokiwaza, akamwashiria Nyang'au kuwa asiendelee kuzungumza, sababu chochote atakachozungumza anasikika. Nyang'au akashtuka sana. Mzee Generator akamshika mkono Nyang'au akamvuta, wakatoka nje ya ile nyumba. Walitoka kupitia mlango wa uani. Mimi, Tamchungu na Balloon tukawa tumebaki mule ndani huku tunatazamana. Balloon akaongea kwa ishara kutuambia haelewi kinachoendelea. Mimi nikamjibu kwa ishara kumwambia mission ni mission Nyegere, hakuna mission nyingine zaidi ya mission Nyegere. Balloon akatikisa kichwa kuitikia, kuashiria kuwa ameelewa. Baada ya dakika kadhaa, mzee Generator na Nyang'au wakarudi mule ndani walipotuacha. Waliporudi, mzee Generator akatuashiria kuwa mission is on. Akasogelea ile karatasi iliyo mezani, akaandika jina la mkuu wa majeshi kwenye ile karatasi, kisha akaweka alama ya X mbele ya lile jina. Halafu chini akaandika maneno yanayosomeka mission is on. Mzee Generator akaingiza mkono mfukoni, akatoa simu, akabonyeza baadhi ya vitufe, kisha akaweka simu loudspeaker. Simu ikaita kwa muda mfupi sana, kisha ikapokelewa. Ilivyopokelewa ikasikika sauti ya mkuu wa majeshi ikisema halo. Mzee Generator akasema tumemaliza kazi ya kwanza, bado kazi ya pili. Mkuu wa majeshi akasema bravo, fanyeni ya pili, msipoteze muda. Mzee Generator akamwambia inabidi uthibitishe kukamilika kwa mission hii kabla hatujaianza mission ya pili. Mkuu wa majeshi akasema nathibitishaje Mzee Generator akamwambia mtoto wa rais tumeshamalizana naye na tupo na mwili wake, tunaomba uje uthibitishe kabla hatujaeras. Mkuu wa majeshi akasema baada ya dakika 30 nitakuwa hapo. Mzee Generator akasema sawa, akakata simu. Alipokata simu akainua kidole chake gumba kutuonyesha ishara ya kuwa kila kitu kipo poa. Swali langu kubwa likawa ni vipi tutatekeleza mauaji ya mkuu wa majeshi ambaye kwa mujibu wa mazungumzo ya simu amesema atafika pale shambani baada ya dakika 30. Nikamwangalia mzee Generator usoni ili akiniangalia nimuulize swali lile kwa ishara. Mzee Generator akapiga hatua akaelekea kwenye korido ya vyumba. Tukasikia akifungua moja kati ya milango ya vyumba katika nyumba ile, akaingia ndani ya chumba. Baada ya dakika kadhaa tukasikia mlango unafunguliwa. Mzee Generator akatoka akarudi pale sebuleni. Alipofika pale akatuashiria tumfuate. Sote tukapiga hatua kumfuata mzee Generator. Mimi, Tamchungu, Balloon na Nyang'au. Mzee Generator akapiga hatua na kwenda kuingia ndani ya moja kati ya vyumba vilivyo ndani ya ile nyumba. Kilikuwa ni chumba ambacho mlango wake hauna jina, tofauti na vile vyumba tulivyoingia ambavyo vilikuwa vimebandikwa karatasi zenye majina yetu. Alipoingia na sisi tukaingia ndani ya kile chumba. Tulipoingia kitandani kulikuwa na bunduki tatu, bastola tatu, vikoti vya kujikinga na risasi vitatu. Mzee Generator kwa ishara akamuonyeshea kidole Balloon, Tamchungu na Nyang'au, kisha akawaashiria wachukue zile silaha na wavae vile vikoti. Wote wakafanya kama mzee Generator alivyoelekeza. Walipomaliza, mzee Generator kwa kutumia ishara za kijeshi akawaashiria kuwa watabaki mule ndani ya kile chumba, na watakaposikia mlango unafunguliwa tu, wa kwanza kuingia wahakikishe wanamfyatulia risasi kumalizana naye. Akawaashiria kuwa watatumia bastola na kama mapambano yakihitaji nguvu zaidi watumie bunduki. Baada ya maelekezo yale ya kijeshi, mzee Generator akanionyeshea mimi kidole na kuniashiria nimfuate. Mimi na mzee Generator tukatoka mule ndani ya kile chumba, tukapiga hatua na kurudi sebuleni. Tulipofika sebuleni, mzee Generator akanikonyeza, kisha akazungumza kwa sauti akasema, nilipokea simu baada tu ya Nyang'au kuingia humu ndani. Kama unakumbuka, ndio ile simu Nyang'au aliniuliza nilikuwa nazungumza na nani. Ilikuwa ni simu kutoka kwa mkuu wa majeshi, na alikuwa akiniambia amesikia sauti ya Nyang'au. Aliniamuru nimuue Nyang'au haraka iwezekanavyo, lakini nilishindwa kufanya vile mpaka niseti mazingira. Sasa muda sahihi wa kutekeleza mauaji ya Nyang'au umefika. General atakapofika atakuta tumeshamalizana na Nyang'au. Nisikilize kwa makini. Kazi hii ya kumuua Nyang'au nataka uifanye wewe. Mzee Generator akaniambia twende ukammalize Nyang'au. Baada ya kusema maneno yale, akanishika mkono na kunivuta tutoke nje. Tukatoka nje ya ile nyumba kwa kupitia mlango wa nyuma. Tulipotoka tukapiga hatua kama 6 hivi, kisha tukasimama. Tuliposimama tu nikamuuliza mzee Generator, mazungumzo yale uliyotoka kuyazungumza ulikuwa unakusudia kumdanganya mkuu wa majeshi? Mzee Generator akaniambia ndio. Nikamuuliza vipi kama amesikia mission ya waziri mkuu iliyoletwa na Nyang'au? Mzee Generator akaniambia nilipotoka nje na Nyang'au nilimtumia ujumbe mkuu wa majeshi kumuuliza kuwa amesikia ofa ya Nyang'au. General akanijibu nisiwe na hofu, sisi tufanye kazi, tukikamilisha mission aliyotupa tutafurahi. Nikamjibu sawa. Lakini pia nikafanya mazungumzo na Nyang'au, nikamweleza kuwa mission ya waziri mkuu itafanyika, sababu hata sisi Ni lazima tuwaue watu wote ili tuwe huru kurudi nchini kwetu. Bila kufanya hivyo, viongozi hawa wa taifa hili hawawezi kuruhusu sisi kuwa huru. Kwa hiyo mpaka sasa General anajua mission yake ndiyo mission inayofanyika, lakini pia Nyang'au anajua mission yake ndiyo mission itakayofanyika. Kiuhalisia msimamo wetu ni ule ule, hakuna mission yoyote zaidi ya mission Nyegere. Mzee Generator alipomaliza kusema vile, akaangalia saa, kisha akaniambia turudi kule sebuleni. Dakika 30 alizozisema mkuu wa majeshi zinakaribia kufika, turudi ndani. Basi tukapiga hatua na kurudi ndani ya ile nyumba. Tulipoingia moja kwa moja tukaelekea sebuleni. Mimi na mzee Generator tukawa tumekaa tu tunasubiri dakika 30 zifike ili tumpokee mkuu wa majeshi. Kweli dakika zikatembea, zikatimia zile dakika 30. Mzee Generator akawa anahema juu juu, kisha huku akiendelea kuhema akasema, hapa General akifika tumthibitishie, tumkabidhi kazi yake, tupate malipo, tumalizane naye. Wakati mzee Generator anaendelea kuzungumza, ghafla mlango ukafunguliwa, akaingia mwanajeshi aliyekuwa amevalia nguo za kijeshi. Alipoingia akafunga mlango. Mzee Generator akamuuliza yupo wapi General. Kabla yule mwanajeshi hajajibu chochote, ghafla simu ya mzee Generator ikaita. Mzee Generator akaingiza mkono mfukoni, akatoa simu yake, akapokea na kuweka loudspeaker. Ikasikika sauti ya General akisema, huyo ni kijana wangu, naomba umuonyeshe anithibitishie kuwa mission zote mbili nilizowapa zimekamilika. Mzee Generator akasema sawa, akakata simu. Yule mwanajeshi akasema, nawasikiliza nyinyi, ni wapi zilipo maiti za hizo target mbili? Mzee Generator akaniambia subiri hapa hapa nakuja. Kisha akamwambia yule mwanajeshi nifuate. Mzee Generator na yule mwanajeshi wakapiga hatua kuelekea kwenye korido ya vyumba. Swali langu kubwa likawa ni nini kitaenda kutokea? Je, mzee Generator atamuingiza yule mwanajeshi kwenye kile chumba walipo kina Nyang'au au atafanya nini? Na kama atamuingiza mule itakuwaje? Plani ya kumuua mkuu wa majeshi itahamishiwa kwa yule mwanajeshi? Nikajiambia acha nione nini kitatokea, lakini hii mission inaonekana ni mission ngumu sana. Nikajiambia kweli, mkisha switch kwenye mission Nyegere, uwezekano wa kutoboa mkiwa hai ni asilimia chache sana. Basi nikawa na tafakari, huku umakini wangu ukiwa mkubwa katika kusikiliza kitakachotokea. Nikajiambia kama mambo yataenda hovyo kwa namna yoyote ile, hapa nilipo sina silaha yoyote. Nikasikia sauti ya mlango wa chumba ukifunguliwa. Kwa mujibu wa yale maelekezo aliyoyatoa mzee Generator kwa kina Balloon, nikajiambia kama mlango uliofunguliwa utakuwa ni mlango wa kile chumba walipo kina Balloon, basi nitasikia mlio wa risasi. Lakini ukimya ukatawala. Sikusikia mlio wowote wa risasi na wala sikusikia sauti yoyote iliyoashiria kuwa ndani ya chumba alichoingia mzee Generator na yule mwanajeshi kumetokea mshikeshike wowote. Nikajiuliza itakuwaje? Mzee Generator atatumia mbinu gani? Basi nikawa nimesimama tu nasubiri kuona kitakachotokea. Dakika zikawa zinasogea huku ukimya ukiwa umetawala. Simuoni mzee Generator wala yule mwanajeshi kurudi pale sebuleni. Nikaanza kupata hofu. Nikajiuliza kwa nini mzee Generator na yule mwanajeshi wamechukua muda mrefu bila yoyote kati yao kurudi. Nini kimetokea?
Nikajiambia itabidi niende kuangalia ni nini kinaendelea, nisije nikasimama tu pale sebuleni, kumbe mzee anadhurika huko. Nikajiambia acha niende. Kabla sijainua mguu wangu kupiga hatua, nikasikia mlango wa chumba umefunguliwa. Nikajiweka sawa, nikajiambia huyo sijui atakuwa nani. Ghafla nikaanza kusikia sauti ya mzee Generator na yule mwanajeshi wakizungumza, huku wakiwa wanasogea usawa wa sebuleni. Nikajiuliza nini kimetokea, mbona wanarudi pamoja wakiwa wanazungumza? Walipofika nikawaona wakiwa katika sura za bashasha, huku yule mwanajeshi akisema, basi maelezo mengine yote mtapokea kutoka kwa General. Mimi nitamfikishia taarifa ya kazi nzuri na iliyotukuka mliyoifanya. Mzee Generator akasema sawa. Yule mwanajeshi akasimama kwa ukakamavu, kisha akampa mkono mzee Generator, wakatikisa mikono, halafu akapiga hatua akafungua mlango na kuondoka. Alipotoka tu, kwa ishara nikamuuliza mzee Generator, imekuwaje? Mzee Generator akanijibu kwa ishara kunionyeshea tutoke nje ya ile nyumba tukazungumze. Kisha akasema kwa maneno, mission imeisha, tunasubiri maelekezo ya malipo kutoka kwa General. Mimi nikashusha pumzi kama niliyechoka, kisha nikamjibu sawa. Tukapiga hatua tukatoka nje ya nyumba kama kawaida kwa kutumia mlango wa nyuma. Tulipotoka tukapiga hatua kama 6 hivi. Mzee Generator akasimama, kisha akaniambia, huyu kijana wa General ni in within agent wa taifa letu. Pamoja na kuwa amekuja kutuokoa katika hali hii, lakini pia amekuja kutueleza kuwa idara ya usalama wa taifa nchini kwetu inawatafuta wewe na Tamchungu, kwa kuwa tangu kukamilika kwa mission iliyowaleta nchini humu haijaona wala kupata taarifa yoyote kutoka kwenu. Maagizo yaliyokuja kwake ni kuja kunitafuta mimi, kunipa hizo taarifa ili tuwatafute nyinyi tuwaue. Hiyo ndiyo mission mpya iliyokuja kutoka nchini kwetu. Nikashtuka sana kusikia maneno yale kutoka kwa mzee Generator. Nikamuuliza, kwa hiyo tunafanyaje? Mzee Generator akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniuliza, hivi wewe ulikuwa unaripoti kwa nani? Nikamwambia kwenye mission hii nilikuwa na ripoti kwa watu wawili tu, mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa nchini kwetu na kwa rais. Mzee Generator akasema, ulifanya kosa kubwa sana kuto kutoa taarifa baada ya kukamilika kwa mission. Pesa mlizopewa na mtoto wa rais ziliwachanganya sana. Kimsingi hapa idara ya usalama wa taifa letu inakutafuta wewe na sio wewe na Tamchungu. Unayetafutwa ni wewe peke yako, na idara inafanya hivyo kwa kuwa inajua mission ya kumuua rais ilishakamilika, lakini hawajakuona wewe wala Tamchungu. Hofu yao ni kwamba wewe utakuwa umeshindwa kumuua Tamchungu. Kwa hiyo kilichotokea, Tamchungu amekuua au umeasi, umeungana na Tamchungu na umeamua kuasi agizo ulilopewa. Na unajua swala zima la kuasi kwenye idara jinsi linavyochukuliwa. Ndio maana mission imekuja na agizo la mimi kuwatafuta na kuwaua. Mzee Generator akaingiza mkono mfukoni, akatoa simu, simu ambayo sikuwahi kumuona nayo, yaani sio simu aliyokuwa akiitumia. Akanionyesha ile simu, akaniambia simu hii nimeletewa na yule mwanajeshi, nimeambiwa nitumie simu hii kuongea na mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa nchini kwetu, niongee naye kuhusu nyinyi na mission ya kuwatafuta na kuwaua. Hofu yangu nikimpigia tu itanilazimu nitekeleze hii mission, na kiuhalisia sitoweza. Mzee Generator akakaa kimya huku ananiangalia tu. Nikamuuliza sasa itakuwaje? Mzee Generator akaniambia hapa njia ni mbili tu, kutoa taarifa ya kuzuiwa kwenu humu ndani ya nchi jirani na kuweka wazi hali ilivyo, kumweleza kuwa performance yenu kwenye utekelezaji wa mission ya kumuua rais wa taifa hili imefanya mzuiwe na mshurutishwe kutekeleza mission kadhaa kwa manufaa ya aliyewazuia. Hii ni option ya kwanza. Option ya pili ni kupambana kutekeleza mission Nyegere haraka iwezekanavyo, halafu wewe umalizane na Tamchungu kisha urudi nyumbani. Baada ya wewe kurudi nyumbani, ndiyo taarifa hii ya kuzuiwa kwenu iende, yani iende baada ya wewe kufika. Zaidi ya hizi option mbili hakuna option yoyote ile. Mimi nikakaa kimya, nikawa najiuliza sasa kama yule mwanajeshi ni in within agent wa taifa letu, ataweza kunyamaza bila kusema kuhusu mission tunayoifanya ndani ya nchi hii? Nikajiuliza bila kupata jibu. Nikalazimika kumuuliza lile swali mzee Generator. Nikamwambia kwa utaratibu huu wa in within agent na vyanzo vingine vya taarifa vya idara yetu ya usalama wa taifa vilivyomo ndani ya nchi hii, unadhani idara itakuwa haina taarifa ya uwepo wetu na uwepo wa hizi mission malaya tunazoletewa ili tuzitekeleze? Mzee Generator akaniambia hicho ndicho kinachopita kichwani mwangu kwa sasa. Kisha akaniuliza, hivi mna uhakika kwenye ile hafla nyumbani kwa makamu wa rais wa taifa hili, makamu wa rais wa nchi yetu alipokuja na kuzuiliwa getini hakuwaona kwa namna yoyote ile? Nikamwambia sidhani, sababu sisi hatukutoka kabisa mule ndani tangu tuliposikia mlio wa risasi mpaka mwili ulivyotolewa. Tulikuja kutoka baada ya viongozi wote wakubwa kuondoka eneo lile. Mzee Generator akaniambia kama kutakuwa na taarifa zozote za moja kwa moja zimeifikia idara, basi hata mimi nitatumiwa mtu aniue. Nikamuuliza kwa nini? Mzee Generator akaniambia kwa cheo changu ni usaliti kushiriki katika mission kama hizi ambazo hazina maslahi yoyote kwa taifa letu, tena bila kutoa taarifa za ushiriki wangu. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Na kina Balloon wapo kule wanasubiri General afungue mlango wa kile chumba ili wamalizane naye kama ulivyowapa maelekezo. Mzee Generator akasema ngoja, ngoja niende nikawape taarifa watoke, lakini watakapotoka hawatakiwi kujua chochote kuhusu hili swala la idara yetu ya usalama wa taifa kuwatafuta wewe na Tamchungu. Hata Tamchungu na Balloon hawatakiwi kujua. Tunaelewana? Nikamwambia tunaelewana. Mzee Generator akasema plan ni kubaki na mission Nyegere, na kwa sasa target ni General tu. Sijui tutafanya nini ili aje hapa tuweze kumalizana naye. Nikamwambia inabidi tufanye tu. Mzee Generator akasema sikia, wewe twende ndani, mambo mengine nitajua namalizana nayo vipi, usijali. Basi mzee Generator akapiga hatua kuelekea ndani na mimi nikapiga hatua kumfuata. Tukaingia ndani. Tulipoingia, mzee Generator akaenda kwenye mlango wa kile chumba walipo kina Tamchungu. Alipofika akagonga gonga kwa nguvu ule mlango, kisha akaniashiria twende sebuleni. Tulipoenda sebuleni, nikasikia mlango unafunguliwa. Baada ya sekunde kadhaa, Nyang'au akaja sebuleni akiwa anatembea kwa mwendo wa mawindo, huku akiwa ameshika silaha tayari kwa mapambano. Alipofika sebuleni na kutuona, akashusha silaha yake chini, kisha akatoa ishara kutuuliza imekuwaje. Mzee Generator akamjibu kwa kumwashiria kuwa plan imefeli. Baada ya mzee Generator kumjibu, ghafla nikamuona Tamchungu akiwa na Balloon, wote wakiwa wameshika silaha zao standby, tayari kimapambano. Walipotuona mimi Mzee Generator na Nyang'au pale sebuleni wakashusha silaha zao. Mzee Generator akawakonyeza na kuwaashiria kuwa plan imekufa. Kisha akamwashiria Nyang'au asizungumze chochote. Halafu akasema kwa sauti, kuanzia sasa hatuna muda mrefu wa kuwa hapa. Tunamsubiri bosi wetu akamilishe maelekezo ili tuivunje hii kambi. Nyang'au akawa anamuashiria mzee Generator kuwa hamuelewi anachokizungumza. Mzee Generator kwa sauti, baada tu ya kupokea maelekezo, itabidi tuondoke na kurudi nchini kwetu. Kwa sasa kila mtu yupo huru kuendelea na ratiba zake humu ndani ya hii kambi mpaka hapo maelekezo yatakapotoka. Mzee Generator alipomaliza kusema maneno yale, akatuashiria kuwa sote tutoke nje ya ile nyumba. Basi tukapiga hatua na kuelekea nje, sisi tukiwa mbele, yeye akiwa anakuja nyuma yetu. Kama kawaida, tukatoka kwa kutumia mlango wa nyuma. Tulipotoka tukapiga hatua mpaka usawa tunaosimama kwa ajili ya mazungumzo. Tulipofika pale tukasimama. Mzee Generator akasema, jamani, mkuu wa majeshi hakuja yeye, ni kama alihisi hii plani yetu. Kwa hiyo alituma mtu, na kutokana na mazingira ya plani yetu sikuwa na namna, nililazimika kumnunua yule aliyetumwa na mkuu wa majeshi. Haikuwa kazi nyepesi, lakini nashukuru nilifanikiwa kumnunua. Nyang'au akasema, umeshafeli. Hakuna mtu yoyote atakayetumwa na mkuu wa majeshi ambaye unaweza kumnunua. Hapo kilichotokea, hukumnunua, umejiuza. Kuna mambo mawili hapo. Hata kama utakuwa umefanikiwa kumnunua na akarudi kumthibitishia mkuu wa majeshi kwamba amethibitisha na ameiona miili ya target zote, lazima yeye amuombe mkuu wa majeshi kuja kuwaua nyinyi. Atafanya hivyo ili kujihakikishia swala la nyinyi kumnunua halitofahamika na mkuu wa majeshi. Labda niwaeleze jambo moja. Mission zote mlizopewa, hatima yenu ni kifo tu. Hakuna mission ambayo mkikamilisha aliyewapa hiyo mission atakubali kuwaruhusu mtoke nje ya mipaka ya nchi hii mkiwa hai. Mission zote zote, hata mission niliyopewa mimi na waziri mkuu, mwisho wa mchoro wa mission ile unasema ni lazima nyinyi nyote mfe. Lakini kwa kuwa mimi nawajua vizuri, sina shaka na nyinyi, mchoro ule niliugeuza. Badala ya kuwaua nitafake vifo vyenu, halafu nitawaachia mrudi nchini kwenu. Ghafla simu ya mzee Generator ikaita. Mzee Generator akaitoa na kuiangalia, kisha akapokea na kuweka sikioni, akasikiliza, akasema ndio. Kisha akasema dakika 10 kutoka sasa. Halafu akakaa kimya kusikiliza, akasema ndio. Kisha akakaa kimya kwa kiasi cha sekunde 3 hivi, halafu akasema sawa. Akakata simu na kuirudisha mfukoni. Mzee Generator akasema simu yangu imekuwa simu ya kupokea taarifa ngumu ngumu tu, yaani mpaka anachanganyikiwa sasa. Tamchungu akasema mimi ninachokiona, sisi sote tunatumika kwa maslahi ya watu. Kila anayetuletea mission mezani, kuna ambaye ametupa mission nyingine tumuue. Bila shaka hawa wote pamoja na mission wanazotupa wana mission ya kuhakikisha wanatuua mara tu baada ya kukamilisha mission zao. Ninachokiona, mission kubwa kuliko zote kwetu sisi ni kuhakikisha tunatetea uhai wetu. Najua hili linaweza kuwashangaza, lakini kiuhalisia hii ndiyo mission kuu kwetu kwa sasa. Mission nyingine zote hazifai na ni mission za kututumia tu. Nyang'au akasema kama una akili hiyo basi hukufaa kuwa ofisa wa idara ya usalama. Ukishakubali kuwa ofisa na ukala kiapo, maana yake ni kuwa utatumika kwa ajili ya maslahi ya watu muda wowote utakapohitajika. Mzee Generator akamkatisha Nyang'au, akamwambia sio maslahi ya watu, ni maslahi ya taifa lako ulilokula kiapo kulitumikia. Hebu nisikilizeni kwa makini nyinyi. Mimi ndiyo kiongozi wa hii mission, na ninaomba isitoke miongozo yoyote wala dhana zozote za kuvurugana. Kwa mujibu wa taratibu, maelekezo yote yatatoka kwangu. Nimepokea simu ya kunitaka kutekeleza mauaji ndani ya dakika 10, na kama zitapita bila kutekeleza hayo mauaji, basi nitakufa mimi. Kwangu kifo sio kitu cha kunitisha, kwa sababu zimepita nyakati nyingi sana maishani mwangu ambazo zilinifanya nikate tamaa na niamini kuwa nakufa, lakini sikufa, japo akili yangu na mwili wangu vilishakubali kuwa mwisho wangu umefika. Sasa kwa nilipofikia, siogopi kufa, siogopi kabisa. Mnavyoniona ndivyo nilivyo. Ndipo mimi kama mimi, sina baba, sina mama, sina mke, sina mtoto, sina yoyote ambaye anaweza kugusa hisia zangu, sina. Sasa kwa nini niogope kifo? Siwezi kuogopa kifo. Taifa hili lipo hatarini sana, hatarini mno. Kiuhalisia hili si taifa langu, wala halinihusu, na wala sijala kiapo kulitetea na kulitumikia, lakini lina watu, watu ambao taifa hili likitetereka, watu hao watatetereka pia, watateseka, watanyanyasika, na chanzo cha kunyanyasika kwao ni uchu wa viongozi wao. Kila kiongozi ana uchu wa kuliongoza taifa hili na yupo tayari kuua yoyote yule ili tu akalie kiti cha urais na aliongoze taifa hili. Sasa kila mwenye uchu wa kuua ili awe rais wa taifa hili tutamuua pia. Na ili mnielewe katika hili, nitawaonyesha kwa vitendo, nitawaonyesha mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Naombeni silaha. Mzee Jenereta akanyoosha mkono kumnyooshea Tamchungu ampe silaha. Tamchungu akatoa bastola na kumpa mzee Jenereta. Mzee Jenereta alipopokea tu bastola, akaishika na kuielekezea kwenye mlango wa ile nyumba tuliyotoka. Kisha akasema, simu niliyopokea ilikuwa ni kutoka kwa yule mwanajeshi niliyemnunua. Ilikuwa ni taarifa kuwa mkuu wa majeshi na mtoto wa rais wameungana, wamekuwa timu moja katika kuhakikisha kiti cha urais kinakuwa chini yao, na wapo njiani kuja huku kutumaliza. Sote tukawa kimya. Kila aliyekuwa na silaha akainua silaha yake na kuielekezea kwenye mlango wa kuingia ndani ya ile nyumba kama alivyofanya mzee Jenereta. Balloon akatoa bastola akanipa. Nyang'au akamuuliza mzee Jenereta, so tunapambana? Mzee Jenereta akasema watu wote tuliokuwa ndani ya hiyo nyumba tupo nje. Tutakaposikia tu mlango wowote umefunguliwa, ujue ni wao ndio wamefika, na lengo ni kuwaua. Lakini kabla ya kuwaua inabidi tuwateke. Kuna mengi ya kuyajua kabla hatujawaua. Balloon akasema kwa hiyo tutawateka kwanza. Tamchungu akasema ndio, kaeni kimya, milango ipo mingi. Basi watu wote tukawa tupo kimya. Pale tuliposimama palikuwa hakuna mwanga wowote zaidi ya mwanga wa mbalamwezi. Mwanga wa taa za kwenye nyumba ulikuwa haufiki kabisa eneo lile tulilosimama. Ghafla tukasikia mgurumo wa gari ikiwa inakuja, na baada ya sekunde chache gari ikasimama. Tulipoinua macho na kuangalia, tuliona mwanga wa taa za gari ukionekana kutokea upande wa mbele wa ile nyumba. Mzee Jenereta akatueleza kwa ishara kuwa tutawanyike makundi mawili, kuwa tugawanyike makundi mawili, wengine wazunguke mbele na wengine tusimame pale pale tulipo. Balloon na Tamchungu wakazunguka kuelekea mbele kule gari lilipopaki. Mimi, Nyang'au na mzee Jenereta tukabaki tumesimama pale pale tulipokuwa. Ukimya ukawa umetawala. Baada ya sekunde kama 40 hivi tukasikia sauti ya mlango wa gari ukifunguliwa, kisha tukasikia sauti ya mlango mwingine ukifunguliwa.
Alafu baada ya kama sekunde 10 tukasikia sauti ya mlango wa tatu ukifunguliwa. Jumla ya milango ilikuwa ni mitatu ndio iliyofunguliwa. Mzee Generator akageuka na kutupa ishara kuwa wapo na watu, hawapo wao peke yao. Mimi nikashtuka kusikia kuwa hawapo peke yao. Nikashika bastola yangu vizuri. Basi tukawa tupo kimya. Ghafla tukasikia sauti ya mlango wa nyumba ukifunguliwa kisha ukafungwa. Mzee Generator akatuashiria kuwa wameingia ndani ya nyumba, tukae tayari kwa kuingia ndani. Wakati tunajiweka sawa ili tuingie ndani, ghafla Tamchungu akarudi pale tulipo huku akiwa ananyata. Aliporudi akatuashiria kuwa atahesabu mpaka tatu. Itakapofika tatu ndio tupige hatua tukafungue mlango tuingie ndani, tayari kwa kuwaweka chini ya ulinzi. Tamchungu akatoa ishara kuwa ndani wameingia wawili na nje wamebaki maaskari wa jeshi wawili. Tamchungu akaanza kuhesabu kwa ishara. Moja, akainua kidole chake cha pili akiashiria mbili, kisha akainua cha tatu akiashiria tatu. Ghafla, kabla hatujapiga hatua kutaka kuingia ndani, tukasikia mlio wa risasi mbili ukitokea upande wa mbele. Tukashtuka. Tamchungu akatuashiria tuingie haraka sana, na kuwa huyo aliyefyatua hizo risasi ni Balloon. Amefyatua risasi hizo kuwafyatulia wale maaskari wawili wa jeshi. Mzee Generator akaashiria kuwa Tamchungu arudi kuelekea mbele kule alipomwacha Balloon. Halafu akatuashiria sisi tuingie ndani haraka sana. Basi haraka tukapiga hatua tukafungua mlango na kuingia ndani ya ile nyumba. Tulipoingia moja kwa moja tukaelekea sebuleni. Kufika sebuleni tukakuta mlango upo wazi, huku mtoto wa rais akiwa amesimama mlangoni na mkuu wa majeshi yupo nje. Tukasikia sauti ya mlio wa risasi nyingine, kisha ikafuatiwa na sauti ya Balloon akisema, ndani, ingia ndani, ingia ndani, kabla sijakufyatulia risasi ya kichwa. Mzee Generator akasema, rudi ndani, rudi, rudi, rudi ndani. Mkuu wa majeshi akainua mikono juu na mtoto wa rais naye akainua mikono juu, ikiwa ni ishara ya kukubali kuwa chini ya ulinzi na kujisalimisha. Kisha wakaingia ndani. Balloon naye akaingia akafunga mlango. Mzee Generator akapiga hatua akamsogelea mkuu wa majeshi, akainua mikono yake na kuanza kumsachi mkuu wa majeshi. Akatoa bastola mbili, simu za mkononi mbili na radio call moja. Kisha akamgeukia mtoto wa makamu wa rais, akamsachi, akatoa bastola moja na simu tatu za mkononi. Alipomaliza akawaambia, kaeni kwenye kiti. Mkuu wa majeshi na mtoto wa rais wakakaa kama walivyoamriwa na mzee Generator. Mtoto wa rais akasema, shida nini? Mbona mnafanya hivi? Hatuwaelewi. Mzee Generator akasema kumwambia mtoto wa rais, kaa kimya, na kama utaongea tena neno lolote lile bila mimi kukuruhusu uongee, nitakitawanya hicho kichwa chako kwa risasi. Kaa kimya, sikiliza ninachosema. Mtoto wa rais akakaa kimya. Mzee Generator akasema, wewe umetupa kazi ya kumuua huyu na huyu ametupa kazi ya kukuua wewe, halafu sasa hivi mnakuja mkiwa pamoja, kisha unatuuliza shida nini? Mbona hauelewi? Sisi na nyinyi ni nani anatakiwa asielewe? Mpaka mpo pamoja na mmefika hapa, maana yake mmeshazungumza mengi sana na mna lengo maalum mpaka kufikia maamuzi haya ya kuja hapa mkiwa pamoja. Nisikilizeni kwa makini sana. Mimi ni afisa mzoefu sana, mzoefu mno. Nitawapa fursa ya kila mmoja kutueleza ni kwa nini mmefikia maamuzi haya ya kuwa pamoja, na yoyote atakayenidanganya nitatawanya kichwa chake kwa risasi. Mzee Generator akamnyoshea bastola mkuu wa majeshi, kisha akamwambia, simama, simama ueleze kwa nini mmeamua kufanya hivyo. Mkuu wa majeshi akasimama akasema kitu ambacho maafisa usalama wa taifa na maafisa wote wa vyombo vya usalama na ulinzi hamkijui ni kuwa maisha ni siasa, na siasa ni mchezo wa uchu na fursa. 90% ya fursa za kisiasa ni uchu tu na si fursa.
kama zinavyotajwa. Mzee Generator akamwambia mkuu wa majeshi, usicheze na sekunde, kumbuka mimi ni nani, usinichezee mchezo wa kitoto. Nimekuuliza swali, jibu swali. Mkuu wa majeshi akasema, huyu alikuwa adui yangu, ni kweli kabisa, na niliwapa kazi ya kuhakikisha mnamuua, kazi ambayo niliwapa ili kuhakikisha maslahi yangu na fursa zangu zinanisogelea karibu zaidi. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kuamuru mumuue, lakini yeye aliwatuma mkamuue makamu wa rais, ambaye mimi pia nilikuwa nimekusudia kumuua. Yeye aliamua kumuua makamu wa rais kwa ajili ya maslahi yake na fursa zake. Mimi katika hii vita ya kiti cha urais ni mpiganaji huru, kwa sababu kwa nyadhifa yangu na kwa mujibu wa katiba yetu siwezi kuwa rais wa nchi hii, siwezi. Lakini kama atakuja rais mpya, natakiwa nijihakikishie swala la mimi kuendelea kuwa mkuu wa majeshi wa taifa hili. Huu ndio unaitwa mchezo wa maslahi ambao unachezwa kwa kuzipanga vizuri karata za uchu na fursa. Mimi nilichokifanya ni kucheza vizuri karata zangu za uchu na fursa. Huyu amekuja kwangu, amejisalimisha na amenihakikishia kunipa ambacho hakuna mpinzani wake yoyote aliyeniahidi wala kunihakikishia kunipa kitu kama hicho. Kwa hiyo ni mpumbavu pekee atakayemfanya adui mtu wa aina hii. Mkuu wa majeshi akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema nimemaliza. Sote tukawa tupo kimya. Mzee Generator akamuuliza mkuu wa majeshi, una uhakika kuwa kuyaona kwako maslahi kwa huyu hakutahatarisha maisha yetu? Mkuu wa majeshi akasema hapana, kilichotuleta hapa tulikuja kuwaeleza uhalisia wa makubaliano tuliyofikia. Mzee Generator akamkatisha mkuu wa majeshi akamwambia kaa chini, kaa chini. Kisha akamgeukia mtoto wa rais akamwambia simama. Mtoto wa rais akasimama. Aliposimama akasema, mimi nisipoteze muda wenu, iko hivi, niliona kuna haja ya kubadilisha mbinu katika hii vita iliyo mbele yangu. Wakati mwingine sio kila adui unashindana naye, kuna maadui wengine unawafanya marafiki ili kushinda vita. Mzee Generator akasema, mbona ulipoliona hilo hukutuhusisha sisi ambao uliotupa jukumu la kumdhuru adui yako? Mtoto wa rais akasema, nilianza na adui halafu ndiyo nije kwenu. Tena sio nije kwenu nikiwa peke yangu, nije kwenu nikiwa na adui, ili mnielewe vizuri nilichokifanya. Na ndicho hiki nilichokifanya, nimekuja naye. Mzee Generator akasema wrong move, kaa chini. Mtoto rais akakaa chini. Mzee Generator akasema, kwa hiyo enyi maadui mliokuwa marafiki mpendanao ghafla, mlikuwa mmepanga plani gani na sisi baada ya nyinyi kuungana? Hebu tuelezeni, tuelezeni tuelewe. Mkuu wa majeshi akasema, kwa sababu tayari tumeshaelewana na kuungana kuwa kitu kimoja, tulikusudia. Mzee Generator akamkatisha mkuu wa majeshi, kisha akamwambia mtoto wa rais, hili hebu lijibu wewe, nataka wewe ndio ulijibu. Mtoto wa rais akasema, baada ya kupatana na kuwa kitu kimoja, tulipanga kuja kuwapa shukrani kwa kile mlichotufanyia. Mzee Generator akasema, nyamaza, uongo, kaa kimya, nachukia sana uongo. Kisha akamsogelea mkuu wa majeshi akamwambia, baada ya kujua kuwa tulikuongopea tumemuua huyu mtoto wa rais, bado ulikuwa na lengo la kuja kutushukuru kwa tulichowafanyia? Mkuu wa majeshi akakaa kimya, akawa hana cha kujibu. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa. Tamchungu akasema, kwa asili ya mission zote mlizotupa, kivyovyote vile mwisho ulikuwa ni kifo chetu. Mifano ya mission kama hizi kwenye medani za mission za kiidara za usalama ni mingi sana, na yote hiyo, mwisho wa mission shujaa hugeuka kuwa mfu kwa maslahi ya waliomtuma. Maelezo yenu yako wazi kuwa hata kuungana na kukubaliana kwenu ni mchezo wa maslahi, ni swala la fursa na uchu, na siku zote uchu hauna muamana. Hata huko kukubaliana kwenu Bado kupo kwenye mashaka makubwa sana, sababu nyote mmekubaliana kwa sababu ya maslahi. Ikitokea maslahi bora zaidi ya hayo yaliyofanya mkubaliane, urafiki wenu unarudi kuwa uadui. Kwa hiyo kila mlichotueleza ni uongo. Tamchungu akanyamaza. Tamchungu aliponyamaza, Balloon akawasogelea, kisha akamgeukia mkuu wa majeshi akamwambia, wewe ni mkuu wa majeshi ambaye unawakilisha wanajeshi wote wa taifa hili. Kwa uchu huu wa kuziwinda fursa na mapenzi ulionayo juu ya maslahi, hufai kuwa mkuu wa majeshi kwa maslahi ya taifa hili. Balloon akanyamaza, kisha akapiga hatua na kurudi aliposimama mwanzo. Mzee Generator akanigeukia akaniuliza mimi, una lolote? Nikamwambia hawa wote wawili ni waumini wa maslahi na watumwa wa uchu, hawafai kuongoza chochote hawa. Mimi nimemaliza. Mzee Generator akacheka, kisha akamgeukia Nyang'au akamuuliza, Nyang'au, na wewe una lolote? Nyang'au akapiga hatua kutoka aliposimama akawasogelea kwa karibu mkuu wa majeshi na mtoto wa rais, kisha akawa anawaangalia machoni. Akawaangalia machoni mwao kwa sekunde kadhaa, kisha akapiga hatua kama anayetaka kuondoka. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ghafla akageuka na kuwafyatulia risasi za kichwa mkuu wa majeshi na mtoto wa rais. Alipomaliza tu kuwafyatulia risasi, Tamchungu naye akamfyatulia risasi za kichwa Nyang'au. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.